Watu wanaenda shule kutoka mtu akiwa mdogo, na sio Kenya peke yake, Uingereza, eh? Nchi za ng'ambo, African continent, Asia, people go to school. Why do people go to school? That they may be instructed. Amen.
Amen.
That they may be corrected. Wafundishwe kwamba kile walikuwa wanajua sio hicho, njia ndiyo hii. Praise the name of the Lord.
Amen.
Tunaelewa kanisa la Yesu? Ndio tunaingia mahali tufundishwe. Hebu imagine, unaona mtoto akiwa mgonjwa, kila mama ako na njia yake ya kumtibu, si ni kweli? Eh?
Yes.
Kila mama ako na njia ya kutibu mtoto wake. Kuna wengine anaambiwa enda ukate ile kitu chungu, chemsha, pea mtoto. Kuna mwingine anaambiwa enda uchukue mafuta ya kondoo pea mtoto. Eh? Kuna mwingine anaambiwa enda unyolewe, maana ni laana. Every mother ako na njia zake za kutibu mtoto. Ndio kuna department ya medicine. Eh? Ili ufundishwe matibabu ni hii na mwili unataka hivi na hivi ndivyo kunakuwa. You understand what I'm saying?
Yes.
Sasa hebu imagine kila mtu alikuja na ideology zake. Look at that confusion. Eh? Huyu alifundishwa ya kwamba area of a triangle is half base times height. Huku alienda akafundishwa area of a triangle is land base times height. Huyu alienda huku akafundishwa area of a triangle is quarter base times height. Si yote ni masomo, lakini ni gani haswa unapaswa kujua? That is why we are instructed. That is why mama amesema kitu very important. Jeremiah chapter 3 verses 15. That will give you pastors who have the knowledge of God, that they may instruct you in the way of wisdom, knowledge and understanding. Praise the name of the Lord. So kusudi la kuja kanisani ni kuongozwa. Na in fact ile mambo ambayo Mungu amenipatia leo yote imewekwa kutoka asubuhi. That means ni muhuri imewekwa. It is a stamp that this is what the church needs. Somebody say amen.
Amen.
Sana ifundisha habari ya Holy Spirit. Bwana akaniambia jana, teach the church about hindrances, vikwazo vinavyozuia Roho Mtakatifu. Vikwazo. Ni kweli tulifundisha habari ya Holy Spirit na tumejua Roho ni nini, na hata kuna watu walibatizwa sana na Roho Mtakatifu. Lakini ni vitu gani ambavyo vinazuia Roho Mtakatifu? Na Roho ni nani? Praise the name of the Lord. Who is the Holy Spirit? Kasema Roho is the third person in the Godhead. Yaani ni utatu, ni one of a third person ya uungu wa kiungu. Because God is three in one. Mungu ni watatu katika umoja. Mungu Baba, Neno ambaye ni Mwana na Roho Mtakatifu. Na wote hawa ni kitu kimoja. Kitu kimoja. Na Roho ni clothing, sema clothing. Sema clothing. Tunapoongea habari ya Roho ni kuvikwa, ni vazi unavikwa na Mungu. Ni kufunikwa na Roho na Mungu mwenyewe anakuvalisha nguo. Somebody say amen. Praise the Lord. Ukielewa hii, clothing, sema clothing.
Clothing.
Kuvalishwa vazi ya Mungu. Hebu tusome hilo andiko halafu nielezee kile nataka kuelezea. 2 Corinthians chapter 5 verses 2 through 4. 2 Corinthians, wa Korinto wa pili. You are there? Chapter 5 verses 2. 2 Corinthians chapter 5 verses 2. 2 Corinthians chapter 5 verses 2 through 4. Nataka kuisoma. Chapter 5 mlango wa 5 mstari wa 2 mpaka 4. Nasema namna gani? Korintho wa pili. For in this we groan earnestly, desiring to be what? Desiring to be what? Yes, hiyo ndio nataka ushike. Desiring to be clothed with our habitation which is from heaven. Hiyo habitation ya mbinguni ni gani? The Holy Spirit. Somebody say amen. Ati tunalia sana tukitamani kufanya nini? Kufunikwa ama kuvalishwa na mavazi yetu ya kimbinguni. If indeed having been clothed, we shall not be found naked. Somebody say amen. Ati tukikwisha kuvalishwa hiyo vazi sasa, hatutakuwa uchi. Then verses 4. For we who are in this tent. Tent katika Biblia inamaanisha huu mwili.
Ni hema. Ndio Biblia inasema ya kwamba hema hii itang'olewa. Si ni kweli? So the tent, when Paul was talking about tent, Paulo alipokuwa anafundisha na nafurahishwa na do you know? Nitaje kitu hapo. Nimesoma, nimeresearch Biblia sana and I have come to notice Paul was a very powerful theologian. Somebody say amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Kuna wahubiri ambao tuko nao Kenya ambao wanasema ya kwamba kama umeitwa hakuna haja ya masomo. Wewe unaona aje? Unaona aje?
Somo ni
Ni ya maana ama si ya maana?
maana.
Is it important to go for a Bible school?
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka kurudi hapo tu, kuna kitu nataka ushike. Nimetafiti katika Biblia. Yule mtu ambaye aliandika vitabu na ameleta theology ya kanisa, the gospel that we preach today is Apostle Paul. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
But who was Paul? Who was Paul? Paulo alikuwa nani?
So,
He was a lawyer. That's the first thing. Number two, he was a professor and a doctor. And he was taught by a senior professor, alikuwa anaitwa Professor Gamaliel. Ndiye alimfundisha sheria yote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na alisoma, and Paul was one of, alikuwa one of a judge katika Sanhedrin. Praise the name of the Lord.
Amen.
Unajua usikilizange nikifundisha ili uelewe kitu. Paul alikuwa one of the judge in Sanhedrin. Sanhedrin ilikuwa ni nini? The Supreme Court ya the Roman government. So Paul was one of the Supreme Court judges. He was very learned. Somebody say amen. Na wale watu wanajua judges in Kenya, they are very learned people. Ndio unaona the guy was so learned, so enlightened. Praise the name of the Lord. Mpaka akakuwa licensed by the Roman government na akapatiwa barua from the government and from the high priest aende akipiga kanisa because the guy was so smart. Ati huyo ndiye mtu ambaye Yesu aliona anafaa, even if he was a murderer, because he was sharp here.
Amen.
Hakuna mhubiri katika Old Testament ambaye alihubiri kama Paul. Tutoke New Testament, twende Old Testament. Ni mtu gani ambaye aliandika sheria alipewa na Mungu? Who was Moses? Moses, the Bible says he was taught with the wisdom and the learning of Egypt. The guy was taught under Pharaoh. Jamaa alikuwa smart. Ndio hata akipatiwa sheria na anaandika pattern alikuwa anaelewa. Somebody say amen.
Amen.
Hapo. Wakati ambapo akina John and Peter waliitwa in the Sanhedrin Council ili wakapeana ushauri about the church. Do you know Peter was chased? Aliambiwa ataingia, John akaruhusiwa. Why? John was one of the judges. He was learned. Lakini according to the Roman culture, wakaona huyu jamaa ako na roho lakini hana masomo. Do you know ilibidi John aende akatetee Peter in the Sanhedrin Council ili aruhusiwe aingie? Smartness. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hupenda vitu smart.
Amen.
Somebody say amen. Sasa wakati Paulo anafundisha theology, sikia ile mambo anafundisha, anarudi nyuma, anasema ya kwamba ati tunatamani sana, for we groan so much that we may be clothed. Somebody say amen. With our habitation, na vazi yetu kutoka wapi? Kutoka mbinguni. Tuvalishwe nini? Tuvalishwe vazi. If indeed having been clothed, tukishavalishwa vazi hatutakuwa uchi. Bwana asifiwe sana. For we who are in this tent, wale ambao tuko katika mwili huu, groan being burdened, not because we want to be unclothed, but rather clothed, that mortality may be swallowed up by life. Eh? Ati tutamani kuvalishwa vazi ili mortality. Mortality ni nini? Mortality si ni mwili ya kuharibika. Huu mwili wa kukufa uvae mwili wa uzima ambao uku
Oh,
the Holy Spirit. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna kitu nataka tushike kabla nianze kufundisha about barriers zile ambazo zinazuilia watu kujawa na Roho Mtakatifu. Ndoto yote utaota na watu wakiwa uchi, ama uone ukiwa uchi.
Ujue ya kwamba kuna shida maishani mwako habari ya Roho Mtakatifu. Halo? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndoto ama sauti yote Mungu atakunenea akuonyeshe kwa ndoto tu, hata uelewe nini, lakini leo nilikuwa naona tutoto tukioga tukiwa uchi, ama nilikuwa naona watu wakiwa uchi. Sio watu, God is speaking about you. You have a problem, haujavalishwa vazi. Somebody say amen.
Amen.
Umeokoka, unamjua Mungu, yes, lakini vazi ya roho kuna shida. Somebody say amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ujue vile uko mkubwa. Eh? Vile uko nini? Na ukiwa uchi ndivyo aibu inakuwa nyingi. Somebody say amen.
Amen.
Hello?
Amen.
Unaona huyu mtoto kuja Murugi, kamia Murugi. Mama Maya. Praise the name of the Lord. Kuja hapa my daughter Cynthia, kuja hapa na mtoto wako. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hmm? Uelewe subject ya uchi. Praise the name of the Lord.
Amen.
Sikuja hapa kwani unaona? Ungejua ni nani amekuita ungekimbia mbio. Praise the name of the Lord.
Amen.
Unaona huyu mtoto? Sio vile ako smart. Unaona vile anakaa? Huyu mtoto hata akitolewa nguo atakuwa na shida.
Mm.
Kwa nini?
Ajinja mama.
Miaka hata akiwa uchi si atarukaruka hapa. Hata huyu zaidi ametoka kutolewa huko kwa nguo na hana shida. Hata akitolewa hapa, atawapita akicheka. Akiwachekesha tu. Ah, uko mzima hata ajui yako huu. Kadiri ya miaka ya. Praise the name of the Lord. Kuja hapa Peshi, kuja Peshi. Kuja mama, pigia Peshi makofi mazuri. Sasa Peshi tena ni mtoto, si ni kweli? Praise the name of the Lord. Huyu akitolewa nguo hana shida, si ni kweli? Peshi akitolewa si mtoto, kuna kitu atasikia. Hata utaona akianza kuogopa watu. Kanaogopa lakini kakiwa kataruka tu, hata mama yake anakatoa na anakaosha. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si bado ni mtoto? Nataka uelewe sasa hizo uchi zote. Ninaenda tunakuja kuja hapa Michelle. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka tuwe tukiangalia, tulieni hapo tu. Unajua wote ni watoto. Kulingana na sheria ya Kenya, Michelle ni mtoto, hajafikisha 18. Umefikisha 18 Michelle? Hajafikisha, sasa kuna 16 ama 17. Huyu katika sheria ya Kenya hana ID, lakini teenager. Lakini akichoma shule anaweza kufungwa kwa junior court. Maanake ako na ufahamu ya kwamba ni makosa anafaa. Huyu hata akichoma, serikali wake itasema ulipa watu 10 enda nyumbani. Ana hatia, haelewi. Alikuwa anacheza, hata atasema alikuwa anacheza na kiberiti. Lakini atasema ni kiberiti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Okay, huyu sasa, hao wote si watoto. Huyu atatoa nguo na mama yake na aosha na akuje, na hatakuwa na shida. Na huyu?
Hatakubali.
Okay, akuje sasa church akiwa uchi. Hata atakuja church. Somebody say amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Unaona viwango vyao na umuhimu wao wa mavazi. Huyu umuhimu wake wa mavazi ni mkubwa kuliko huyu. Somebody say amen.
Amen.
Huyu umuhimu wake ni mkubwa kuliko huyu na Maya. According to their levels.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Sasa nijipeane sasa mfano sasa mimi tutoke kwao sasa. Alafu mimi sasa mzee sasa kama mimi. Nikuja hapa sasa niko uchi sana. Si tutasema mtu kaina aliboroka. Amekuwa mwenda wazimu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kulingana na viwango vyao. Somebody say amen.
Amen.
Sasa ukiota katika ulimwengu wa roho, uone mtoto kama huyu ako uchi, God is speaking about you.
Amen.
Viwango vyako hupasi kuwa uchi, but you are naked. Haujavalishwa, hauelewi umuhimu wa roho. Praise the name of the Lord. Haujui umuhimu wa nguvu za Mungu maishani mwako.
Haujui significance. Roho anafanya kazi gani? Mafundisho yake ni gani? Unahitaji kukaa namna gani ili ukuwe mature? Praise the name of the Lord. Sasa clothing ya Roho Mtakatifu, kuvalishwa vazi la Roho ni kitu very very important katika maisha ya Mkristo. Somebody say amen. Ukiota na mtoto kama huyu na bado umeokoka 5 years ama 10 years na umeota na huyu mtoto akiwa uchi ama unaona mtoto tukiwa uchi, then there's a problem. That means you have never graduated spiritually. Somebody say amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu ambao wako uchi namna hii hawana mtu wa kuwafundisha kiroho. Praise the name of Jesus.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Unaelewa subject ya clothing, kuvalishwa mavazi na kuombea katika jina la Yesu kutoka ibada hii na katika mafundisho hii uvalishwe vazi la Roho.
Amen.
Usiwe uchi tena. Usiwe uchi tena. Somebody say amen. Mtu ambaye ako uchi katika mambo ya kiroho, kuna mafundisho haelewi. Somebody say amen. Kuna elimu haelewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna masuala ya kiroho afahamu because he is naked. Hana mtu anayemfundisha. Somebody say amen.
Amen.
You may take your seat in Jesus' name. Piga makofi mazuri. Glory to God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni vikwazo gani? Sema hindrances. Ni vikwazo gani ambavyo vinamfanya mtu akose kuvalishwa vazi la Roho? La Roho. Ni vitu gani zinazuilia Mkristo kabisa? Roho wa Mungu anakataa kumvalisha vazi, ama Mkristo anakataa kumvalisha vazi. Praise the name of the Lord. Those are the things that I'll talk about. Barriers, hindrances to the Holy Spirit clothing. Zile vitu zinazuilia mtu, yaani hata Mungu akikuangalia anakataa kukuvalisha vazi ya Roho kabisa. Somebody say amen. Number one in the list. Sema number one.
Number one.
Number one in the list. Somebody say amen.
Amen.
Ushaiona wale watu wanakimbianga 42 kilometers? Eh? World record wanavunja. Praise the name of the Lord.
Amen.
Ama watu 100 meters. Eh? Ama watu wa 1500 meters. Si mnakutana number 1, number 2 na number 3? Eh? Number 1, 2 and number 1 na number 2 medal gani?
Gold.
Gold medal. Maana ameshinda, amevunja rekodi. Number 2
Silver.
silver medal. Number 3 bronze.
Bronze.
Hao watu wote wanapewa medal, lakini kuna yule amepatiwa gold medal. Huyo wa gold medal kama huyo namba 2 kama anapewa milioni 1, namba 1 anapewa 3 milioni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namba 3 unakuta amepatiwa half a million, lakini gold medal amepatiwa 3 million ama 4 million ama 10 million. Yaani ile namba ya pale juu ndio tunasema huyo mtu amevunja rekodi ya dunia. Sasa roho ile namba 1, sema namba 1, inazuilia Roho Mtakatifu akae ndani ya mtu, inazuilia Roho Mtakatifu atembee na wewe, na inakufanya mwokovu wa miaka 10 20, lakini umekauka.
Number one.
Number one in the list, a rebellious heart that is so proud to be broken. A rebellious heart that is too proud to be. Usikose kuandika hiyo, maanake Wakristo tuna shida moja, unakujanga na simu na Biblia na una kitabu. Mimi sijawahi kuona mwanafunzi anaingianga klasi bila kitabu, na hapa ni mafundisho ya maana sana. Somebody say amen. Number one, a rebellious heart that is too proud to be. Yaani hii mambo imerudiwa tu, rebellion na pride. Lakini kumbe rebellion na pride ni ndugu na dada, ni wa familia moja, damu ni moja. A rebellious heart. Sijasema rebellious person. Tunaelewana kanisa? Praise the Lord.
Please. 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 Ndina kuorota rĩrĩ. A rebellious, not body, not soul. A rebellious heart. Kanisa, hebu niambie kitu kimoja. Mimi nimeshangaa. Jana tumekuwa class. Tumekuwa class jana. Na bishops wakaanza kudiscuss. Tuko na class kama ya 40 student wa BA. Wanafanya BA. 40 of them. And we have about 5 bishops, the Deliverance churches, Redeemed, Pefa, very many of them. In fact, most of the people are bishops, others are reverends. Wengine wanatoka Kitui. There's a pastor bishop wa Deliverance anatoka Kitui every Sunday. Anakuja Friday, tunakuwa class Saturday. Tukaanza kuongea. Sasa ikafika wakati wa discussion. Yale mambo ambayo watu wanakutana nayo in the ministry. Nilishangaa nikasema I'm not alone. I was thinking ya kwamba hii mambo ni mimi napitia. Unasikia bishop anasema ya kwamba ako na leadership very rebellious. Wana control kanisa, baba anakataa kukuja kanisani ili pastor aingie kwa system zao. Na pastor akimrekebisha, ni bishop anarekebisha. Mshirika anakuambia utaniona huko tena. Yaani rebellion kabisa. People are manipulated the church. Na church hapa ya Pefa. Hapa tu hapa Umoja. Imemalizika because yule pastor ameletwa, washirika hawamtaki. Sitaki hiyo pastor. Na akampangia na viongozi kama watatu wakashikana, waka incite members. Kanisa ilikuwa na 60 people, ikaondoka watu wakabaki 10. So these people began with only 10 members. The rest ni kumulika wakiwa nje, wana incite wale wako ndani. The spirit of rebellion. Kama kuna mahali shetani amekuja akiwa mzima na bibi yake na watoto na wajakazi wake, it is in the church. Somebody say that.
Amen.
Ile roho ya rebellion iko kanisa. Do you notice rebellion? Rebellion ni kusikia kwamba hii njia unapopitia haifai, unajua ingine yako ya mkato. Ile ambayo ni wewe unaifuata. Na yule na wakati unafuata hii njia hauielewi, hauifahamu, haujaijua. Because as a member being a pastor, Bwana Yesu asifiwe sana. Mshirika hafai kuwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaelewa kanisa? Tony, have you ever been a pastor? Do you know what happens here? Lakini unaamua sisikii. Mimi ndio napaswa kukucontrol, kukuonyesha mahali tutapitia. The spirit of rebellion. Somebody say that.
Amen.
Ilianzia wapi? Genesis. In the garden. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu ameumba a very perfect man. Si ni kweli? Perfect. Mtu ambaye ana maneno. In fact, the Bible says ya kwamba Mungu anamtembelea ile cool of the day, wanaenda wanaongea, wana discuss, wana imagine mtu ambaye alikuwa ana discuss na Mungu. Look at that fellowship. At Kitere Mungu anakutembelea in the cool of the day. That is how in the Garden of Eden, because the Garden of Eden is a type of a church. Tunaelewa kanisa la Yesu.
Amen.
Bustani ya Edeni mfano wa kanisa. Kwa hivyo ile kanisa ushirika ulikuwa mzuri. What happened? The serpent came. Somebody say amen. Wakati nyoka aliingia na roho ya shetani ikiwa ndani yake, alifanya nini? Kitu cha kwanza alibreak order ya Mungu ili ile ushirika ikiwa broken, akaingia kwa mwanamke. Somebody say amen. Praise the name of the Lord. Maana mwanamke ni portal. Praise the name of the Lord. Kitu yote unaona duniani, kitu yote iko hai, ina breathe. Ile laini ya kuingiza duniani ni mwanamke. Somebody say amen. Kwa hivyo shetani anatumia wamama vibaya sana na hata wazee. Somebody say amen. Sasa shetani akakuja kwa mwanamke. Imagine, wewe una imagine, mimi najaribu kuimagine. Nyoka na mwanamke walikuwa wanaongea aje? Bwana asifiwe sana. Halo? Sio unajua nyoka? Eh? Walikuwa na discuss aje na mama? They could speak. Si alimuongelesha? Eh? Na mama akasikia. Discussion, imagine nyoka inakuja inasimama. Naye mama anaweka kitu anaanza story. Na wanaongea, wana discuss. Imagine that serpent Iliingia kwa mwanamke, the fellowship between man and God ikakuwa destroyed. Somebody say amen.
Amen.
Wakati ule ushirika uliondoka, what was the next thing? The covering of the Holy Spirit. Genesis chapter 3 verses 21. 3:21. Florence, can you read it for us, please? Haina hiyo. Mr. Kikere tusome. Genesis 3 verses 21. Genesis chapter 3 verses 21. Genesis 3:21.
Genesis 3:21. Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika.
Praise the Lord. Tusome tena.
Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika.
Glory to God. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Also for Adam and his wife, the Lord God made tunic of skin and clothed them. Wakati mwanadamu amefanya nini? Ameanguka. Amemkosea Mungu because of what? Rebellion. You get that sin because of
Amen.
Mungu anapokuja anaona spirit of rebellion over Adam and Eve, his wife. Mungu akaona ile vazi limeondoka.
No.
The presence of God had left Adam. What was the first thing? Alipokuja alichukua mbuzi ama kondoo ama whatever alichukua, akachinja ile mbuzi. Praise the name of the Lord. Alipochinja akafanya nini? Akachukua ile skin akafunika, because God angestahimili kuona uchi wa mwanadamu. Njia ile ambayo Mungu hunena na sisi ni kupitia covering ya Roho Mtakatifu. Glory to God. Tumefundishwa habari ya sauti ya Mungu leo asubuhi. In the order of encouragement, kusikia Mungu. Njia ile ambayo Mungu huzungumza nasi ni kupitia kwa Roho Mtakatifu. Na ndio shetani kitu moja hufanya every day ni kupigana, anapigana, anapigana ili roho ya rebellion ikuingie, ili vazi la Roho Mtakatifu liondoke ndani yako. Somebody say amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Vazi la Roho liondoke ndani ya. Kama kuna roho namba one shetani amepanda ndani ya watu, it is rebellion. Kuasi na kiburi na kusikia I am Mr. Know It All. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi najua yo.
Yote.
Mimi naelewa yo.
Yote.
Most of the people in the church, familia nyingi zimeanguka leo because of the spirit of rebellion. The husband is Mr. Know It All. The wife is Mrs. Know It All. The children, we know it all. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaniambia nini? Mimi nakuwa sina neema ya kukataa kukemea mtu. Tu jana tulikuwa class. There's a man ni mchungaji. Niliita tu tulipomaliza nikamwambia, "Can I speak to you kidogo?" A pastor. You know what? That pastor, wakati watu wana discuss, mtu anainua mkono, anapeana views zake, anaongea, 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 anapeana views. Huyu pastor asikilizi hiyo. Yeye anajua kwamba mimi ndio najua. Baada ya kusikiliza, huyu mtu aliketi chini hivyo naye ameinua mkono. Nilikuwa nasema hivi. Nikamwambia, unajua hiyo ni roho ya rebellion direct. Yaani unadharau ideas za huyu, wewe hujasema kitu. Mimi ndio niko na point. Mpaka nikamuuliza, mpaka mwalimu akamuuliza, sikiza hata kwanza hiyo imesema, kwanza tuikue kwa. Lakini ndio anasikia haujasema point. Alafu unasikia ile kitu ana discuss iko hata out of the context. Lakini anajua mimi ninajua. Sasa tulipomaliza nikamwambia, pastor, ni roho gani nakusumbua? Hata nimuuliza, na unasikiliza kwa washirika wako? Do you listen to your members when they say something? Ama wewe ni controller, ni manipulator. Somebody say amen. Najua much of the leadership today, much of the leadership ni manipulation. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona politicians zote, wote, sema politician. Si wamefanya kitu inaitwa political science. Eh? All the politicians wamefanya political science. One of the course wanafanya kwa muda mrefu university. Eh? Number one is to manage crisis. It's a full course. Number two, How to manipulate citizens. That's a course. Wanaisoma literally how to manipulate Kenyans. Na manipulation moja, wanaongeza mafuta, ukienda kuchanganyikiwa, wanajenga Ebola. Akili zetu zote pwa zina divert from mafuta sasa. Kai, hii ni strong. Usijenge Ebola. Alafu ana withdraw, haitajengwa. Unasema mambo ya mafuta. That's a course. Ya masters wamesomea wakamalizia. Wakiona kuna mswada inakuja kuletwa mbunge na mta concentrate, kwa hiyo itawapiga mara moja. Wana ile masomo yao ya manipulation, pa wanaweza kusikia wamepita hapa Umoja wakabomoa nyumba ya mtu ambaye ni mtu mkubwa. Sasa akili zenu zote zinageuka, mbona wamebomolea huyu? Alafu sasa wanaingia huko kanisani, poleni sana. Sasa hamuta concentrate na ile. That's how they play with the psychology of the people. Then they are trained how to manage crisis. Kukitokea hii wanawapiga, wanachanganya, alafu mnabaki hapo mpaka miaka 5 imeisha. Ni masomo, usikie kuna watu wajinga, they are very smart here. Na wanajua pia psychology ya mtu inafanya kitu, akikugonga hivyo, hata akikulia mtoto akishauawa na aondoke, wanajua kwamba utalia wiki moja, ya pili, ya tatu, wanakuja mwezi wa kwanza, pole sana, pole, ushasahau. They know that wamesoma psychology. Sasa kuna washirika ambao wako na demonic manipulation. They know how to manipulate even the pastor. Lakini hapa you cannot succeed. Sikudanganyi. Somebody say amen. Amen. Maanake, kwa nini nikwambie omba na hutaki kuomba? Somebody say amen.
Amen.
Ninataka kutafuta kanjia kangu kale naweza kuwa na anointing na siombi. Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua kuna washirika, yani literally chakula imemlemea kabisa kuacha. Kwa hivyo lazima atafute mbinu yake ili atakuwa na anointing na bado anafyeka mboho. Sasa huyo atakujanga anji anatafuta njia, nataka kutoa sacrifice. Please, sacrifice haiwezi kafanya uoperate under the anointing. Anointing inapatikana kwa mago. Sacrifice ni part of it. But the largest number, the largest percentage ni kukaa katika magoti. Number 2, wakati unaondokewa na roho, kuna roho zingine ngeni zinaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Halo. Wakati maombi inaondoka, si lazima roho ingine ikuje. Because God does not believe in vacuum, neither the devil. Eh? Can I repeat again?
Amen.
God does not believe in, neither do the devil believe in vacuum. Kwa hivyo kama hauna roho, lazima ukuwe na roho ingine ngeni. Hallelujah. Somebody say amen. Kama upendani, hawezi wakati mimi sipendani, lazima uwekwe roho ingine, kuna kitu utapenda. Kama unachukia watu, lazima uwekwe roho ingine. Somebody say amen. Devil does not believe in vacuum. Kwa hivyo one of the major barriers shetani hutumia in the church ni kuleta roho ya rebellion na kiburi. Utaniambia, unaniambia namna gani? I'm better than you. I understand better than you. I am a good worshiper than you. I'm a good instrumentalist than you. I'm better than this. I'm learned than. Sasa hiyo kitu inajenga siri. The presence of God disappears. Unaachwa na kiroho kingine kia uasi. Uasi, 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 uasi unakuingia. Ukishaingiwa na roho ya uasi, you become a devil himself. I rebuke every spirit of rebellion in the name of Jesus.
Amen.
Roho ya rebellion katika madhabahu haitafanikiwa.
Amen.
Haitafanikiwa. Somebody say amen.
Amen.
Kama ukikuja kwangu uniambie, mchungaji, nilikuwa nataka kufanya hivi ABCD, then hauko tayari nigeuze, then you are rebellious. You are just rebellious. Eh? Somebody say amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Paul, hebu kuja Paul, kuja na mke wako. Kuja ni hapa. Kuna siku Paul, sinipeane mfano nao.
Yes.
Sababu utashika. Somebody say amen.
Amen.
Kuna siku Paul na mke wake Bwana asifiwe sana. Msalimiana mki. Na vile sana nataka. Praise the name of the Lord. So they came wakaniambia tunataka kwenda nyumbani. Na ni kweli kutoka mama Esau leo hakuwa ameenda nyumba. So alipokuja tukaongea na mama. Nikamwambia nataka kuona, ambia mzee akuje. Alipokuja nikamwambia, do you know what I want to tell you? Hiyo safari ya kwenda Thursday nimeicancel. Hautaenda Thursday. Utaenda next week ama Sunday after the service. Na hiyo kitu iko rahisi, maana ni kitu mzee amepa. But kuna sababu ya nifanya nikazo hiyo ma. Sasa when he came tukaongea, nikamwelezea the importance, sababu imefanya nikazo. Do you know walienda wakakubaliana wakasema ya kwamba vile mchungaji amesema tumekaza hiyo safari.
Amen.
So they came on Sunday and I prayed for them. Uliona nikiwaombea hapo. Na wakatoa dhabihu, nikamwambia sasa endeni nyumbani. Walipoenda nyumbani ilikuwa ufanisi after ufanisi after ufanisi. Praise the name of the Lord.
Amen.
Unaweza kuketi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Now, rebellion ni kumaanisha kwamba wamekuja kuniambia na mchungaji tunaenda kesho nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutaki idea yako, tulikuwa tunakutahadhari. Ui, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Ushaikuona kuja kuambia mchungaji tulikuwa tunakutahadharisha. Hatuombi maoni yako, we know it. We know what we are doing. We have not come to ask for your ideas. We have come to let you know this is what we have decided. Sasa mimi sijakuja kukuuliza niolewe na huyu ama nisiolewe. Nimekuja kukuambia naolewa next month. Utaunganisha harusi yangu ama unganishi? Anaambia hata tu mimi ni shamba nimesikia mu. Nimesikia mu tafadhali wewe. Kuna mtu ashakuja akaniambia mimi sikuwa naomba ati idea. Nilikuwa nasema hivi nishapata chai. Na ndiye huyu. Na wakati anakuja kwanza tumbo iko, mimba iko kwa mwili. Kwa hivyo sikwambii uchague, please. It is already a finished business. The spirit of rebellion ndio imefanya Wakristo wakauke kiroho. Naye Roho Mtakatifu, acha nikwambie, akijua you are rebellious, anakuondokea, anakuacha. Alisema tuko na Wakristo, Bwana asifiwe, but unaona impact yao hakuna. Na hii roho inaweza kufunga ile kanisa kama hii tukikosa kuelewa, inatuzuilia kupita particular ceiling. Praise the name of the Lord. Unasikia kuna kasiri kamewekwa roho ya rebellion. Ninatangaza katika jina la Yesu, roho ya rebellion ikose nafasi kwako, ikose nafasi juu ya watoto wako, ikose nafasi katika taifa la Kenya katika jina la Yesu. Rebellious spirit. Mtu yote kuna zile levels haupaswi kupita. Tunaelewana? Somebody say amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna viwango hata kama unafanya kazi namna gani haupaswi kupita.
Amen.
Tunaona watoto wetu wa Gen Z tunawapenda sana. Eh?
Yes.
Gen Z, we love them so much. Na wanafanya kazi nzuri, si kweli? Lakini I wish wangefundishwa. I wish wangefundishwa. Unaona parliament? Praise the name of the Lord.
Amen.
Unaona parliament? Unaona speaker akikuja kuna kitu na babangu inaitwa mace.
Yes.
You see that mace? Hiyo ndio serikali. Hiyo mace. Hiyo unaona hiyo. It is gold, pure gold. Hii sometimes inabebwa sio hiyo. Hii inabebwa mbunge sio hiyo. Kuna mace yenyewe. Na kabla ufikie hiyo imewekwa hiyo. Unawekwa, unapewa hii. Na hiyo inabebangwa tu once wakati unasikia kuna vitu zinapitishwa mpaka president ako hapo. Hiyo mace ukikaribia hivyo, sheria hata inasema upigwe risasi moja. Ni kichungi ya marisasi. Because now that is, hiyo ni kama kuangusha serikali yote. Sasa fanya vituko vyako vyote, fanya zile unafanya, lakini ukaribia hiyo, don't go closer. Somebody say amen. Hata judiciary iko na yake as one of the arm of the government. Unaona kama ni president anaapishwa, inatolewa kule judiciary, inabebwa na gari yake special, inakuja pale Kasarani, inawekwa hapo. Then Chief Justice anasimama, registrar wa High Court anasimama, then kutoka hapo kitabu inapeanwa, katiba, president anaapa. Hiyo kitu unaona hapo, hiyo ndio serikali. Somebody say amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
In the government of heaven, In the government of heaven, there was a physical marriage inaitwa the Ark of the Covenant. So these things are spiritual. The Ark of the Covenant, angalia kila wakati Israeli wangevamiwa na adui, target yao ya kwanza ilikuwa gani? The Ark of the Covenant. Because that ark represented the presence of God. Na ndio wakati Philistine walichukua the Ark of the Covenant, wakaiweka mahali ambapo miungu ya Dagon ilikuwa inakaa, kuwekwa tu peke yake, peke yake tu kuwekwa hapo, miungu ya Dagoni inaanguka. Because this is a government bring down another government. Somebody say amen. Wanaichukua tena wanaiweka. The following day Dagon inaanguka, vichwa vinavunjika, mpaka wakaanza kutafuta njia ya kutoa hii kitu katika presence yao, maana kumekuwa na mapigo na magonjwa inamaliza watu. Somebody say amen.
Amen.
Sasa hii Ark of the Covenant, what did it represent? The covering of the Holy Spirit. It was God in it. Wakati ambapo sanduku la agano, uwepo wa Mungu unaondoka ndani yako, the Holy Spirit goes, you are left naked. Sema naked. Mungu akikuangalia anaona wewe ni uchi. Na mtu ambaye ni uchi, what happens? Watu wanampatia majina mengi, mwenda wazimu, wanakutorokea, wanakuogopa because you look very funny in their presence. My brother, my sister, I pray kutoka leo utamani kuvalishwa vazi la Roho, na kitu chochote kitafanya Roho aondoke ndani yako, ukitorokee, ukitorokee. Wale tuko hapa, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ladies, si wengine tumeolewa? Ha? Bwana asifiwe sana.
Amen.
If you see your husband diverting from the purpose of God, msaidie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio Roho akiondoka ndani ya watu, what happens? People begin even to change fellowships. Because they think maybe this fellowship has a problem, this is a fellowship that has is okay. Kumbe ni roho hauna. Somebody say amen.
Amen.
Roho haleti division. Roho analeta ushirika. Somebody say amen.
Amen.
If you realize that your wife is going astray, anaenda nje, tafadhali msaidie. Mwambie hapa haiendangi hivyo. Somebody say amen.
Amen.
Mfundishe kitu inaitwa hierarchies. Kama kuna kitu hapo katika hii madhabahu unang'ang'ana sana kufundisha, ni kitu inaitwa hierarchies. Because the Holy Spirit operates in hierarchy. Ukikosa kuelewa mamlaka yako imefika hapa, upite beyond, mambo inaharibika. Somebody say amen.
Amen.
Mungu alikuwa amepatia watu the Garden of Eden everything, lakini Mungu akamwambia Adam, lakini mti, tunda la mti ulio katikati ya bustani ya Edeni, usikule hiyo tunda, because the day you shall eat you shall die. Na hiyo hiyo aliambiwa asikule, ndiyo shetani aliingia ndani ya mwanamke wakakula. Walipokula hivyo, huo mti unajua ni gani? The tree in the middle of the garden, Christ. Praise the name of the Lord.
Amen.
The tree, that tree, hiyo mti ya katikati ni mahali Yesu aliangikwa katikati ya wezi wawili. That's why the Bible says the tree in the middle of the garden wasikule. Hiyo ndio ilikuwa test peke yake. Maana hiyo mti ilikuwa inaonyesha godliness, uungu. Ilikuwa ni kama kushika Yesu, kumkata na kukula matunda yake by force. Minus holiness. Wakajaribiwa na kitu inaitwa mtihani ya faithfulness, mtihani ya obedience. And they decided to disobey. Wakachukua ile tunda. Wakati walionja hiyo tunda, macho ikafanya nini? Maana tayari wamekula Kristo, wameonja Kristo. Sasa maandiko yanasema namna gani? Mungu akatuma cherubims, angels. Because angels ndio wanaguard kanisa la Kristo. Sasa praise amen. Unaona wakati unakuja hapo unasikia presence ya Mungu haiko.
Amen.
Ukiangalia kwa leadership aidha waimbaji ama nini, kuna roho imeingia katikati yao ambayo inafukuza Roho Mtakatifu, ama kwa madhabahu ama kwa leadership kuna roho. Maana Roho Mtakatifu, the presence of the Holy Spirit, Roho ni mtakatifu sana, na kukiwa na shida katika hiyo bustani, the presence of God disappears. Somebody say amen.
Amen.
Sasa Biblia inasema ya kwamba ati huo mti, wakati waliona kuna shida, the angels were sent. Na malaika ukuwa hapa, hata sasa as I'm preaching, the angels are all over.
Amen.
Tunaelewa kanisa la Yesu. Malaika wako kila mahali hapa, ni vile unaona na macho. Ukifungua macho hivyo utashangaa. They are all over. The angel ambaye anaangalia kanisa la RMC hapo hapa. Na ndiye anakuja kubariki na anabariki na conditions.
Nikuwekelea mikono na umejawa na rebellion, baadaye hiyo baraka ikuje, Mungu anakuchapa vita. That angel ensures lazima uongo ukuwe disciplined. Nikuwekelea mikono unajua kabisa ulinisengenya jana usiku. Na sasa ndiye nakuwekelea mikono, that angel ndiye anakuja kubariki. Na ulinidiscuss usiku vibaya. That angel ensure that you are disciplined. Maana ana represent the government of God here on earth. Na kanisa lote likishapata breakthrough, lazima lipatiwe malaika. There are churches that do not have angels. Ndio unaona kwa hii madhabahu, hata ujaribu ukavyo unataka uwezi. Ukianza rebellion, utaanza kusikia madhabahu ni kama inakuchapa. Nasikia kutoka. Mimi nasikia natoka na inaanza kuondoka. It is that angel that is in charge. Hello? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo unaweza kusema mimi nasikia nainukiwa, mimi nasikia sipendwi, mimi nasikia na ni huyo malaika anahakikisha ana represent government ya mbinguni. And because the government of heaven kuna ushirika na kuna unity, na wewe unataka kupanda mbegu ya fitina, that angel will strike you. Anakutengeneza, unasikia mimi mbona nasikia hata leo nimeamka sina tamaa ya kwenda church. Niyo malaika nakwambia tafadhali unyenyekee kwa hiyo madhabahu. Hiyo ndio kazi ya malaika.
Amen.
Unasema mimi kwa kanisa sikapendi. Ni kweli uipendi, maana kuna malaika mwingine wa giza anafanya kazi ndani yako. Na ndiye naoa katika jina la Yesu.
Amen.
Huyo malaika hapewi nafasi na huyo wa Mungu.
Amen.
That angel ndiye alitumwa in the Garden of Eden. Kwa nini alitumwa? Kutunza nini? Bustani. Akaambiwa atienda ukatunze bustani. Ya kwamba that Adam and Eve, they will not make a mistake. Waende wa access the tree of life na waikule. So they were stopped. Zuilia, maanake sasa vile wanaenda wataenda direct, they watatengeneza fellowship na Kristo when they are in rebellion. So the angel came with a flying sword. Imagine malaika. The angel, the Bible says ati yule malaika alitumwa, the cherubims, alikuwa na flying, sema sword. Upanga tu natafuta nani utakata. Hiyo unaona? Imagine the Bible says the flying sword. Adamu akipita hivyo anaangaliwa. Na unajua alifanya nini? Hiyo upanga ilikuwa kufanya nini? Ilikuwa ya nini? Ya kumfukuza Adam nje ya bustani. Asithubutu kurudi in rebellion. So Adam was chased. Chunga sana kanisani, malaika asikutoe.
Amen.
Malaika kukutoa ni kumaanisha kwamba you have been chased out of the presence of, that means you have no covering, you are naked. Si kuna mtu alifukuzwa? Anaitwa Kaini. Eh?
Yes.
Kaini alifukuzwa ama hakufukuzwa?
Kuzo.
Je, tunajuanga Mungu ambaye tu kazi yake ni kuita watu. Mungu haitaki watu tu. Ako very busy kufukuza wengine. Eh? Hello?
Hello.
Daudi anasema namna gani? Usiniondolee Roho wako Mtakatifu. Injibu anasema na kusihi Mungu usinitupe nje. Don't chase me out. Juu nimezoea presence ya Mungu. Imagine ukitoka katika uwepo wa Bwana. So when Cain aliingiwa na roho ile ile tu ya rebellion, he rebels against God, anaua ndugu yake. What happens? The angel comes. Toa nje. And the Bible says Kaini alifanyiwa mambo mawili hatari. Two major things. Alipewa two major spirits ambao they are very dangerous. Number one, he was made a fugitive and a vagabond. Alifanywa mtoro, sema mtoro, na mtu asiye na kikao dunia. Halo, Bwana asifiwe sana. Mtu asiye na kikao ni kumaanisha namna gani? Hautoshekai kanisa moja. Ukiona una change kanisa moja within a span of mwaka moja, uko ingine, uko ingine, you have a fugitive spirit. Eh? The demon that is working in your life ni vagabond. Hauna kikao. Hauna kuja na msiaka. Pastor ananiangalia kama mama mchungaji, mimi sipendagi pastor. Mimi sijui nini. Ah, mimi wacha nikatafute church ingine. Oh, na unaenda. Kienda pale, wewe hujui roho ya mtoro. Na mtu asiye na kikao imekufa. Naingia tena pale. Miezi 3 inaisha ya 4. Ai, nasikia kwani naamka mchungaji ya roho, malaika anamuingia, anakuangalia vibaya. Si hata hapa ni tano. Sikai hapo tena, mimi wacha nitafuta church nyingine, mimi hata sielewi hizi makanisa za kiroho. Ukishaenda mahali umeenda church namba 3. Oh, Unasema hapa ndipo nimetulia, unapendwa, haleluya, haleluya. Yule malaika unaona kuna kamtihani ulianguka na kuna roho ya mtoro na mtu asiye na kikaa. Inaingia mshirika moja. Anaanza vita na wewe. Hata sio pasta sasa, unategezwa na mshirika. Anakuonaga asiye kutapika. Anakurushia kama na shida sasa. Hii watu wengi wamekaa nyumbani. Hawaendangi church, ilianzia hivyo. Hawaelewi Mungu anawachapa badala ya arudi to the source of the river. Bwana Yesu asifiwe sana. Wajiulize, I'm going back to the crossroads. Nini kilitendeka in my life? Nimekataa kuwa mama makanisa.
Amen.
Nitatengeneza na huyu mchungaji anichape mpaka nifanyike chombo cha Mungu.
Amen.
God cannot use a vessel ambayo inachapa.
Amen.
Angalia nyungu ikitengenezwa na Jeremiah. Jeremiah anaona maono ya mfinyanzi na anatengeneza nyungu. Nyungu inatengenezwa, anaona ikae vile anafaa, anaibomoa tena. Anaanza kuiunda tena. Anatengeneza, anatengeneza na hii sikio vile inaenda, haikai vizuri. Anabomoa tena. Anaunda, anaunda, anaona tena. Ai, hii mguu ni refu kuliko hii. Anabomoa tena. Hiyo ndio kazi ambayo malaika wa Bwana hufanya every day in your life.
Amen. Amen.
Anaona hii kiumbe hiki nilikitengeneza, lakini roho ya chuki, anachukia watu, anabomoa hiyo mjengo. Akibomoa unasikia uchungu, maana kuna kitu nabomoa kama isikii pain. Somebody say amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Ukibomoa hii simu utasikia uchungu. Hata ukigonga utakosa kusikia uchungu. Inabomolewa. Mungu anasema acha nitengeneze tena. Anatengeneza na huyu jamaa ako sawa. Lakini shida yake ni moja tu, mdomo. Mdomo inaongea sana, anatengeneza, anabomoa tena ile ule ulimi. Inaundwa tena mwaka mzima, umehama kanisa tatu. Na Mungu ndiye anatengeneza, anatengeneza tena, anaunda. Baada ya utengeneze ulimi yako iongee vizuri. Ukipigwa unasema acha niende mahali pengine. Roho ya kutembea tembea makanisani iishe in your life in Jesus.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Si kutoka kuja hapa you have invested your resources.
Yes.
Si ukubali utengenezwe. Kwa nini ngiri moja yako ulitoa na Mungu amerekodi utakuja kulipwa? Kwa nini malaika akikuja kukulipa anakukuta redeemed? Na ulitolea LMC. Halafu Mungu anasema huyu dada alitoa 5,000, amesupport kazi ya Mungu. Wacha tumbariki. Tena wakati malaika anakuja LMC pa anakukuta deliverance. Tulikosewa na mama. Alikuongelesha vibaya ukatoka. Si uongeleshe. Kuna dada aliniambia kuna siku nilikemewa na mke wa mchungaji. Nikamwambia naambia utanikosa church. Alimkemea live. Lakini the following day Sunday alifika saa 1 mpaka mke wa mchungaji alikuja akakuta. Sasa umefika. Akamuuliza kwa nini sikuja kanisani umenikemea? Mimi siwezi nikatoka kwa nyumba yangu kwa sababu kuna shida. Somebody say amen.
Amen.
Dada ambaye anaolewa akikemewa na mzee anatoka, si anaenda kuolewa tena. Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikemewa na mzee wako, mimi kimzee, sijui kinanioneanga nchi. Ndio huyo umetoka. Okay, ukienda utaolewa na mwanadada ama na mwanaume.
Mwanaume.
Naenda hapo tena. Na yule mwanaume anaingiwa na shetani, sasa sio kukemea. Anaamka siku moja anafanya mkono hivi. Sasa unaamka huko unaenda. Yule alikuwa ananipiga na maneno, yule amenipiga live. Sema hata hii natoka. Sema tu mtoto wako, mimi nimehama hiyo kimwanaume. Na wao unaenda unakaa mwaka mmoja unashindwa kai nataka kuolewa. Na ile shida nashangaa ulichapa na unataka kuolewa. Ndio huyu tena unakaa kaa tena. Aya jamaa anapita hapa. Sasa babe, sasa babe. Asitaka unaolewa huyu jamaa anakuwa anavutaka mpaka bangi. Unaenda bwana analipa avuti. Anakuja siku moja amevuta bangi anakuona kama unakaa kandori. Sio itaka mateke. Ah, anakuuma. Nafikiri ni mogoka. Sasa yule wa kwanza alikugonga, yule amekukula. Mtu mtoto mimi sielewi. Mimi sielewi. Mimi sielewi sasa kila mahali unaenda unasaka toto kila mahali umesaka. Umesaka unaanza kusema na hata ni yule wa kwanza alikuwa nichopangi na aniumangi. Praise the name of the Lord. Sasa ukikosa kujichunga utaolewa miaka yako yote.
Yote.
Mpaka Yesu akikuja anakuza na huyo mume hata mkonee sio wako. Somebody say amen. Si John chapter 4 maandiko inasema ya kwamba Yesu aliuliza mwanamke yule kwenye kisima, akamuuliza namna gani? Uko na wanaume wangapi? Watano. Na hata Hiyo kulea wa sita kwa nyumba sio. Yaani siku alikuwa anamuuliza, wewe ni mume wa nani? Yesu akafundisha tena Mathayo chapter 15 verse 22. Mtu alimuuliza swali ya kwamba alikuwa kwa ndoa ya kwanza, mzee wa kwanza akafa. Akaolewa na wa pili, wa pili akafa. Wa pili akafa, akaolewa na watatu, watatu akafa. Mpaka wanaume saba. Sasa akauliza, nikifika mbinguni nitakuwa nilikuwa mume wa nani? Yesu alimwambia namna gani? Aliona hiyo kesi ni nzito, imemchanganya, maana huyu dada ameolewa kuolewa. Ambia usikufe moyo, mbinguni hakuna kuoa ama kuolewa. Na mimi nakutia moyo katika jina la Yesu, mbinguni hatutaona, hatutaolewa. Pata hiyo nguvu tu tuende mbele katika jina la Yesu. Lakini wao kuuliza nilikuwa mume wa nani au mke wa nani, wewe utasema ulikuwa nani na ulikuwa na saba. Tulia kwa ndoa yako.
Amen.
Isimu nasema tulia kwa kanisa lako.
Amen.
Acha kurukaruka.
Mm.
Eh?
Amen.
Acha kuzunguka zunguka zunguka hata hujui unaelekea wapi. Roho ya rebellion ndio hii. Hiyo kwa mama ni roho ya ua.
Yes.
Somebody say amen.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Every time that I receive you, mimi naanza kukufundisha. Nikwambia kwetu kuna kaanga hivi. Kwetu kuna kaanga hivi. Hii kitu ya kangwi hapa. Somebody say amen.
Amen.
Unaona nikikuja kwako floor, kuna vitu nikizikuta huko siwezi kaenda kugusa. Maana yake unafurahia ikiwa hapa. Lakini sasa nimekuta ya kwamba unawekeleanga simu yako hapa. Na unakuwa comfortable. Hata akamwambia simu ya kangu hapo natoa hapo inaweka kwa podium. Sasa kama mimi niko comfortable ikiwa hapo, si uso yako ndipo naekanga. Naelewa kanisa la Yesu.
Amen.
Sasa ukikuja labda naongeanga hivyo, si uzoee.
Amen.
Somebody say amen. Usinifanye niongeange fire fire, maana mahali kwa fire, pokea touch. Basi tukasema ni touch. Mimi naongeanga hivyo. Zoea katika jina la Yesu. Au umetoka mahali ambapo pastor anaongeanga Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sasa unataka niombe hivyo, mimi nitaweza? Si uzoe hivyo nafanyanga fire, pokea touch, touch. Na sweat. Siniambie pastor wetu alikuwa anasema kwa jina la Baba na Itaiga na ya Mungu na Roho Mtakatifu. Amen. Sitaweza hiyo. Nikikuwa hivyo ndakuwa fake. Somebody say amen.
Amen.
Tunaenda kanisa la Yesu.
Yes.
Sasa ni wewe utoshe ama utafute huyo pastor anasema haya Amen.
Shake.
Maria Mutheru, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si yako. Sio pastor yako.
Yuko.
Na mbona ulichagua kuja hapa? Si utulie nikufundishe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise the name of the Lord. Ni kama kuolewa na huyu mume, alafu bado unamezea mume mwingine huko.
Amen.
Kamzee kamenuna nikakonde nani mimi sijui tulipatana nako namna gani, lakini jamaa naona vile simu yake kabisa. Naona simu yake. Sasa unaona simu saa hizi na uko kwa mtu mwingine. Si utoshe kwako kakonde. Somebody say amen. Hallelujah. Hata kama kanakaa hivi kako sawa. Eh? Iki mzee. Mimi nimezoea muraru, mimi katinoko. Wewe wacha upuzi. Kanisa si wale tu wako katika roho ndio wameelewa hiyo.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Eh? Muraru na ndinoko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tafadhali tosheka na hiyo katinoko yako. Katinoko unajua ni kama ndizi gani? Kale kando. Somebody say amen.
Amen.
Nilikuwa nimezoea muraru, muraru. God have mercy in Jesus' name. And roho mbaya ya rebellion and is so proud to be broken. Somebody say amen. Unaweza kusema sasa pastor amehubiri na hajasoma scripture. Bwana Yesu asifiwe sana. Si tusome andiko moja. Proverbs chapter 17 verses 11. Proverbs, Mithali 17 mstari wa 11. Mithali 17 mstari wa 11. Oh, rabashanda. Mithali 17 Mstari wa 11, 17:11. Mtu mmoja atusomee kwa Kiswahili.
Inasema, mtu mwovu hataki neno ila kuasi tu.
Yes, mtu
Kwa hiyo mjumbe mkali atatumwa kwake.
Hebu rudia kwa Kiswahili. Ati mtu mtu mwovu
Mtu mwovu hataki neno ila kuasi tu.
Hataki neno ila kuasi tu. Ehe.
Kwa hiyo mjumbe mkali atatumwa kwake.
Yes. Kwa hiyo mjumbe mkali atatuma kwake.
Kali.
Somebody say amen. Inasema kwa Kiingereza ama Kimombo, an evil man seeks only rebellion. Therefore a cruel messenger will be sent against him. An evil man, yani mtu mwovu, an evil man seeks only rebellion. Somebody say amen. Mtu ambaye roho yake iko na uovu. Do you know you cannot connect yourself with rebellion if you have a clean heart? Somebody say amen. Kumaanisha roho yako ikichafuka, roho yako ikiwa mbaya, utatafuta